Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama unapenda Yesu piga makofi kidogo. Sasa tunapiga makofi mara 5. Sawa sawa. Kama unapenda Yesu piga makofi kwa Yesu. Haya basi, ukipiga makofi kidogo unacheza eh? Kama unapenda kwa Yesu piga makofi kidogo. Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale.
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale.
Atawale, atawale, mwachie Yesu atawale.
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale.
Atawale, atawale, mwachie Yesu atawale.
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale.
Atawale Bwana. Maisha yako, kazi zako Baba, mpe Yesu atawale.
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale.
Atawale, atawale. Oh, unapotembea, unapofanya kazi, mpe Yesu atawale.
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale.
Atawale, atawale Yesu. Atawale, atawale, mpe Yesu atawale.
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale.
Oh, kazi zako mpendwa, watoto wako, mpe Yesu atawale Bwana.
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale.
Atawale Yesu, atawale Bwana. Oh, maisha yako, hubiri kwako, mpe Yesu atawale.
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale.
Atawale, atawale Yesu. Piga makofi mazuri kwa Yesu. Weka vigelegele kwa Yesu. Makofi mazuri kwa Yesu, makofi mazuri kwa Yesu, makofi mazuri kwa Yesu. Wapi vigelegele jamani? Haya, nataka watu wacheze, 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 wacheze. Haya, ya. Atawale, atawale, mwachie Yesu, atawale Bwana. Atawale Yesu, atawale Bwana.
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale.
Oh Baba. Oh, maisha yako mpendwa, acha kuvunjika moyo, mpe Yesu atawale.
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale.
Atawale, atawale Yesu, Yesu, atawale Bwana, atawale Yesu, atawale Bwana, hey!
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale.
Atawale Yesu, atawale Yesu, atawale Bwana, mwachie Yesu, atawale Baba, atawale Yesu, atawale Bwana.
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale. Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale.
Hey. Wapi vigelegele kwa Yesu? Vigelegele, vigelegele, vigelegele kwa Yesu, vigelegele kwa Yesu.
Yesu jamani. Haleluya. Oh, ni wewe Yesu nimebaki nawe.
Yesu nimebaki nawe.
Hey. Oh, ni wewe Yesu nitabaki nawe.
Ni wewe Yesu nitabaki nawe.
Baba, ni wewe Yesu nitabaki nawe.
Ni wewe Yesu nitabaki nawe.
Hey. Hata majirani wakinikataa mimi sina wasi.
Ni wewe Yesu nitabaki nawe.
Hey. Oh, hata rafiki akinikataa mimi sitoki hapa.
Ni wewe Yesu nitabaki nawe.
Hey. Baba, ni wewe Yesu nitabaki nawe.
Ni wewe Yesu nitabaki nawe.
Hey. Wanaopinga na wapinge, mimi sitoki hapa Bwana.
Ni wewe Yesu nitabaki nawe.
Hey. Bwana, ni wewe Yesu nitabaki nawe.
Ni wewe Yesu nitabaki nawe.
Weka vigelegele kwa Yesu. Makofi, makofi mazuri kwa Yesu, makofi mazuri kwa Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Makofi kwa Yesu, makofi. Makofi kwa Yesu, makofi. Piga makofi kwa Yesu. Piga makofi kwa Yesu. Piga makofi kwa Yesu. Piga makofi kwa Yesu. Cheza, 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 cheza. Ruka, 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 ruka. Haya, tunaruka namna hii, twende. Twende namna hii. Twende, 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 twende. Ruka, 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 ruka. Sote twende, twende, twende. Vigelegele kwa Yesu. Haya, tunaenda na. Twende, twende. Weka vigelegele kwa Yesu. Vigelegele, vigelegele. Hallelujah. Yeah. Oh Yesu, yeye yule, oh jana leo hata milele.
Yule yule jana leo hata milele.
Oh Yesu, yeye yule, oh jana leo hata milele.
Yesu yule yule jana leo hata milele.
Oh Yesu, ni yeye yule, oh jana leo hata milele.
Yesu yule yule jana leo hata milele.
Oh Yesu, yeye yule, oh jana leo hata milele.
Yesu yule yule jana leo hata milele.
Haya, twende, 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 yeah.
Tuko hapa sisi, tuko hapa
We are here. We are here
si kwa bahati,
not by chance.
tuko hapa maana Mungu alikuchagua, alinichagua
We are here because God chose you and chose I too.
turithi mema.
We inherit good things.
Tangu uko tumboni Mungu alijua atakuja kukuokoa, ijapo shetani atakuiba akupeleke huko na huko na huko na huko,
From the womb, God knew He'll come and save you. Though the devil will take you to evil,
lakini Mungu kwa sababu alikuchagua urithi ufalme, ndio maana ukaona unavutwa na roho yako
but because God chose you to inherit the kingdom, that's why you saw you are pulled with your soul
kumkiri Bwana Yesu kuwa mwokozi wako.
to confess Jesus to be your Savior.
Na Yesu alisema Hakuna ajaye kwangu asipovutwa na Baba Mungu.
And Jesus said, No one coming to me if it's not drawn by the Father God.
Na anasema kila aliyevutwa kwangu huyo nitamlinda na kumuokoa na kila siku.
And he says, whosoever is pulled unto me, I'll secure him and save him from all not worthy.
Ndio tuko hapa, si kwa bahati, ni Bwana Mungu aliyetuumba ndiye aliyekuchagua, aliyenichagua.
That's why we are here. Not by chance, the Lord God who created us is the one who called you and called me too.
Ndio ukaona roho yako inavutwa uliposikia la Mungu, kumkiri Bwana Yesu kuwa Mwokozi wako.
That's why you saw your soul drawn when you heard the word of God, confessing Jesus to be your Savior.
Ndio anasema Mungu wetu katika Warumi, wale niliowachagua tangu asili, hao niliwaita niwahesabie haki, niwatukuze.
That's why he says, our God in Romans, those I chose from the beginning, I call them to justify them and glorify them.
Alikujua tangu asili, alinijua tangu asili.
He knew from the beginning, he knew me from the beginning.
Ndio maana hata nilipokuwa dhambini, katika chuki, katika machafu,
That's why when I was in evil, in sin,
Mungu aliniona kote huko na alikuona kote huko.
God saw me and saw you too.
Tena akajua huyu japokuwa shetani amemuiba katika hayo yote,
Again, he knew though the devil has taken you to evil,
tena ataniokoa, nitamuokoa.
I'll save him.
Ndio maana akanivuta
That's why he drew me
tangu ujanani kule, nikasikia roho yangu tu, enda ukaokoke, enda ukaokoke, maana kuna jehanamu.
from my youthful life. I felt my soul every time. Go and be saved. Go and be saved. Because there is.
Magonjwa nilikuwa nayo kweli, lakini mimi kitu ambacho nilikiogopa, nilikuwa nikiwasikia watu wa Mungu wakihubiri kwa nguvu nyingi sana.
I had the diseases with me truly, but what I feared, I used to hear the men of God preaching with a lot of power in the past.
Zamani hizo za wainjilisti wamekuja Mombasa.
When the evangelist came to Mombasa,
Ni kijana mdogo nilikuwa nikisikia Mombasa kumekuja watu wa Mungu.
I was still a young boy hearing the men of God have come to Mombasa.
T.L. Osborne amekuja, miaka hiyo ya zamani hiyo.
T.L. Osborne came. Those years in the past.
Haleluya.
Hallelujah.
Tena nikawa na shangazi yangu haoni, akaenda
I heard my aunt was blind. She went and came back.
akarudi, akawa hajaona bado,
She didn't receive her sight back
mpaka akaondoka duniani hivi hivi.
till she passed away.
Na alienda huko, ishara zilifanyika nyingi,
And she went there, so many signs being performed.
lakini yategemea aliamini, hakuamini.
But it depends on how she believed. She never believed.
Kasikia huko Mombasa huko miaka hiyo
We had in Mombasa those years,
ya 60 huko kuendelea 65.
1960, 65 there.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi
That is it.
na baada ya yeye amekuja Mombasa,
And after him coming to Mombasa,
wokovu ulikuwa na nguvu nyingi sana.
salvation was so powerful.
Wakawa wakitembea kule kwetu huko barabarani na mabasi, wanaimba, wanamsifu Mungu, uvivio mwingi, wanaimba wakitembea barabarani na ushuhuda, baraka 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 baraka, Yesu yu mwema, takubariki, oh Yesu yu mwema, takubariki.
They used to move in our village with the buses singing. They are praising God. A lot of revival with them. They are singing with testimonies on the way. Blessings, blessings. Blessings, blessings. Jesus is good. He'll bless you. Jesus is good. And he'll bless you.
Amen.
Amen.
Wanaimba, nami ni kijana nawasikiza, wanasema wewe usipookoka kuna moto wa milele na kuna raha ya milele.
They are singing. I was still a young man. I listened to them. They say, if you are not saved, there's eternal fire and there's eternal rest.
Utakuwa wapi siku hiyo utakapoitwa mbinguni?
Where will you be that day when you'll be called to heaven?
Sasa nikaogopa moto wa milele,
So I fear the eternal fire.
lakini sikuokoka haraka.
But I was not saved immediately.
Mwambia baba, anasema hapana.
I tell my father, he says no.
Mwambia baba nitaokoka, hapana.
I tell my father I want to be saved, he says no.
Lakini siku ilifika mwaka wa 76 Januari tarehe 20,
But a day came, 1976, January 20th.
nilienda mwenyewe kwa nyumba ya baba mkubwa.
I went myself to my uncle's house.
Hapo kwa mji baba mkubwa alikuwa mwongofu.
In a homestead, my uncle was saved.
Kaenda kakuta yule mama ndani ya nyumba.
I went to him. I found my aunt in the house.
Kamwambia niombeeni toba.
I told her, pray for me repentance.
Niombee toba mama, mimi nasikia kuokoka.
Pray for me repentance, Mama. I feel I need to be saved.
Niliwakimbia siku nyingi waongofu wao, lakini siku hiyo nikasikia roho yangu imevutwa.
I escaped them for so many days. But that day I felt my soul has been pulled.
Amen.
Amen.
Ni mmejaa uoga watu wa wasiwasi.
You are full of anxiety, and we have a mighty God with the power.
Na tuna Mungu mkuu mwenye uwezo. Ametupa mvua ya chakula.
He has given us rain for food.
Tukaona wiki mbili jua, nikawaambia iko nyuma yaja.
We saw some sun 2 weeks.
Haya ndio hiyo imemwagika, inakomaza mahindi na kila kitu.
Now the rain has come.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, imenyesha tena, yaendelea.
Okay then, it's raining and still raining.
Ukitembea hapa Kadzonzo huko ndani ndani huko utafurahi, ni kama ambaye tumefika Kitale, msitu ya mahindi huko.
When you go to Kadzonzo and the other side, this side, you'll be happy as if we've got to the crusade. A very bushy farm.
Ukikosa wewe, mwingine amepata, utapata debe moja.
If you fail to get, someone else has got it. You'll get some amount for you.
Haleluya!
Hallelujah.
Furaha kubwa sana.
Very great joy indeed.
Mungu wa baba mwanzilishi na mama mwanzilishi kuturehemu kwa rehema zake, ni furaha kubwa ukitembea huko kote,
God of the founder father and the founder mother, giving us by his mercies, it's great joy when you go around.
na si Kenya tu, Uganda kote na Tanzania walilia ikanyesha.
And not only in Kenya, Uganda, Tanzania, they cried, it has rained.
Huko Arusha ndugu alipiga simu mwezi juzi akasema, yamefika humu na yanalemewa na jua, tuombeeni huko.
In Arusha, brother called the other month, they said, it's almost here and no rain right now. Pray for us.
Baada ya wiki akasema twashukuru, hata hivi nisemavyo yanyesha, ikanyesha huu.
After 1 week, he said, we are grateful. As I speak, it's raining down. Then it rained.
Haya, Mungu mkuu namna hii, mwenye uwezo namna hii, ambaye tukimuita anatenda, mbona wamfuata na shaka na kutokuwa na furaha?
Now such a mighty God, with the power this way, that when we call him, he does. Why do you follow him with doubt and lack of joy?
Amen.
Amen.
Kivipi?
How?
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Kwa nini
Why?
wasiwasi, wasiwasi?
Worries and worries.
Msimtumikie kwa nguvu zote na kumpa yeye utukufu kwa jina lake, umtolee sadaka iliyo ya utukufu wa Mungu.
That you don't serve him with all the power and giving him glory by his name. You give unto him alms for his glory.
Mwanao tu unampa pocket money ya maelfu, 2,000, 3,000, 4, lakini Mungu amtolea zaka 50.
Your child, you give him the pocket money, 1,000 and 1,000, 2,000, 4,000. But God, you give tithe 50 shillings.
Ndio maana mtaona kusumbuka kwingi.
That's why you're suffering a lot.